Karibu sana katika kona ya saikolojia na imani na mwanasaikolojia na mwinjilisti wako Paulo Ringo. Na hapo napata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la imani, swala zima la saikolojia na maisha. Na kama haujaweza kusubscribe, tafadhali ufanye hivyo, lakini pia unaweza kulike, unaweza kucomment na kushare pia kwa wengine. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unasaidia programu yetu hii kukua, lakini pia utakuwa unarahisisha mafundisho yetu haya kuweza kuwafikia watu wengine na watu wengi pia wakapata nafasi ya kuelimika. Leo nataka tupate nafasi ya kujifunza juu ya sayansi ya furaha. Sayansi ya furaha. Na hapa tutaiangalia furaha kitaalamu. Ndani ya somo hili tutajifunza vitu vinne. Jambo la kwanza tutajifunza juu ya maana na aina za furaha. Lakini jambo la pili tutakalojifunza, tutajifunza juu ya mchakato wa furaha kitaalamu. Lakini jambo la tatu tutakalojifunza, tutajifunza juu ya vyanzo vikuu vya furaha kitaalamu. Lakini jambo la nne tutajifunza juu ya vichochezi vya furaha. Ni vitu gani vinaweza kuchochea furaha ndani yako? Tuanze na jambo la kwanza. Nini maana ya furaha na aina za furaha? Furaha ni lile ridhiko la ndani analoweza kulipata mtu juu ya jambo fulani. Pengine inaweza ikawa ni wazo, inaweza ikawa ni kitu, inaweza ikawa ni chochote. Lakini ile ridhiko la ndani analolipata juu ya jambo hilo ndilo ambalo tunasema ni furaha. Na mara nyingi hii inatokana na mitazamo ulionayo wewe mwenyewe kuhusiana na jambo hilo. Na ndiyo maana furaha, kitu kinachosababisha furaha ya mtu mmoja inaweza ikawa ni tofauti na kwa mtu mwingine. Namna ambavyo una mitazamo juu ya jambo hilo, ile mitazamo ikakupelekea kuridhika juu ya hilo swala, hapo ndiko tunasema huyu mtu ana furaha. Kitaalamu hii tunasema ni subjective well-being, yani ni ile mitazamo ya mtu ama ustawi wa mtu alionao kulingana na mitazamo alionao yeye mwenyewe. Tuna aina kuu mbili za furaha, yaani furaha ya muda mfupi na furaha ya muda mrefu. Furaha ya muda mfupi ni ile ambayo inakaa ndani yako kwa muda mfupi tu, pengine lisali moja, pengine masaa mawili, na inaweza kuwa imeisha, au hata siku moja tu na ile furaha inakuwa imeisha. Kwa mfano, unapopata nafasi ya kula chakula kizuri unachokipenda, ile furaha unayoipata pale ni furaha ya muda mfupi. Hauwezi kuishi miaka 10 kwa kutegemea furaha ile ile ambayo uliipata ulipokula chakula kizuri wakati fulani. Lakini furaha ya muda mrefu ni ile ambayo inaweza kudumu ndani yako kwa kitambo kirefu, pengine miaka 50, pengine miaka 60, pengine miaka 20, pengine miaka 5, hata mwaka mmoja inaweza kubakia ndani yako. Na hii ndio tunasema ni furaha ya muda mrefu. Kwa mfano, pengine labda ulikuwa una jambo fulani ambalo ulikuwa unalipambania kwenye maisha yako ukafanikiwa. Labda ulikuwa unapambana kushinda ulevi, alafu ukafanikiwa kuushinda ule ulevi. Hata miaka 50 ijayo unaweza ukaendelea kufurahia na kusimulia kwamba nilikuwa mlevi lakini nilipata nafasi ya kushinda ule ulevi. Inakuwa ni furaha ambayo inadumu ndani yako kwa muda mrefu. Sasa jambo la pili ambalo nataka tuangalie hapa ni mchakato wa furaha kitaalamu. Nini kinachotokea mpaka mtu anakuwa na furaha? Na mchakato huu unaweza ukachukua hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuwapo kwa kile kitu ambacho kinaweza kuleta furaha. Inaweza ikawa ni wazo, inaweza ikawa ni tukio, inaweza ikawa ni mtazamo, inaweza ikawa ni hali, inaweza ikawa ni kitu. Kile kitu kuwapo kwa kile ambacho kinaweza kuleta furaha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili ni ubongo kuchakata kile ambacho kipo, yani kama ni tukio, kama ni nini, ubongo unachakata alafu unazalisha homoni zinazohusiana na swala zima la furaha. Homoni ni kemikali ambazo huwa zinazalishwa ndani yetu na ndizo zinazotusababisha sisi kuwa na hali fulani, pengine labda ya huzuni, pengine ya furaha, pengine ya uchangamfu, pengine ya kuzubaa. Sasa ubongo unapochakata unazalisha zile homoni ambazo zinahusikana na swala zima la ridhiko na furaha. Kwa mfano, naweza nikakutajia tu hizi homoni kwa haraka. Mfano wa homoni ya kwanza ni homoni ya dopamine. Hii inahusikana na swala zima la motisha, pengine labda na mafanikio. Pale unapofanikiwa jambo alafu ukapongezwa ama ukafanikiwa kufanya kitu fulani, una enjoy kufanikiwa kwenye ile jambo, homoni inayohusika ni homoni ya dopamine. Lakini mfano wa homoni ya pili ni homoni ya serotonin. Serotonin hii homoni inahusikana na swala zima la utulivu na furaha ya ndani. Maana yake ni nini? Pale unapopata nafasi ya kutafakari Mazuri unayoyapitia, umekaa mahali unatafakari, ile furaha unayoipata inazalishwa na homoni, inasababishwa na homoni inayoitwa serotonin. Lakini homoni ya tatu ambayo tunaweza kuisema ni oxytocin. Oxytocin hii inahusikana na masuala mazima ya upendo, ukaribu na mshikamano. Pengine unapohisi kupendwa, unapokumbatiwa, unapoona ya kwamba Unaweza kuwa na mshikamano. Ile furaha unaweza kuipata inakuwa inachajizwa na hii homoni tunaita oxytocin. Lakini mfano wa homoni ya nne ambayo tunaweza kuitolea mfano hapa ni endorphin. Endorphin hii inakuwa inahusikana na swala zima la kupunguza maumivu na raha unayoweza kuipata kutoka kwa kitu fulani au mchakato fulani unaoendelea. Kwa mfano, unaweza ukawa unasikiliza mziki, ile raha unayoipata pale inachajizwa na hii homoni inayoitwa endorphin. Pengine unapokula chakula kitamu, endorphin inakuwa inachajiza hiyo furaha yako. Kwa hiyo ni mifano tu, baadhi ya mifano ya homoni zinazohusiana na swala zima la riziko na furaha. Kwa hiyo mchakato wa pili ni homoni kuzalishwa ndani yako ambayo ndio inakutengenezea ile ridhiko na furaha. Sasa hatua ya tatu ni mwili kureact. Mwili kureact kwenye ile homoni. Yaani maana yake mwili kuitikia ile homoni. Kwa hiyo mwili unapoitikia ile homoni ama wewe unapoitikia ile homoni, ndio pale tunakuona una furaha ama unakuwa na ile furaha ama unakuwa na lile ridhiko. Kwa hiyo ni mchakato wa hatua tatu ambazo zinatokea hadi mtu anaweza kuwa na furaha. Sasa jambo la tatu ambalo nataka tuangalie hapa ni vitu gani vinaweza kusababisha furaha ndani ya mtu. Furaha huwa inatokea wapi? Furaha inatokea kwenye vitu vitatu vikubwa. Eneo la kwanza ni asili, ile furaha ya asili. Tunasema hii ni ya kuzaliwa nayo. Tunasema hii inatokana na genetics, namna ambavyo umeumbwa. Wengine wanaweza kusema ni katika hali ya urithi. Ni ile furaha ya ndani ambayo mtu anaweza kuzaliwa nayo na ikabakia ndani yake kwa staili hiyo hiyo. Kwa mfano, unaweza ukaona mtoto mdogo hajajua chochote, hawezi kula chakula kingine tofauti na kunyonya na nini, lakini ana furaha. Ile furaha anaileta wapi? Ndio tunasema ni furaha ya asili. Lakini hata wewe mwenyewe, hata kama ni mtu mzima, ukiwa huna jambo lolote linalokustress, ukiwa umekaa tu kawaida, unaendelea na michakato yako, kama uko barabarani au kazini, haulii au hui na huzuni, kale kafuraha katika utulivu unaokuwa nao unatokea wapi? Ndio hii tunasema ni furaha ya asili, na inachukua 50% ya furaha yote ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo. Zaidi ya 50% ya furaha ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo inachagizwa na ile furaha ya asili, genetics, namna ambavyo ameumbwa. Lakini chanzo cha pili cha furaha ya mwanadamu tunasema ni mazingira. Na mazingira hapa tunazungumza juu ya vitu ambavyo huyu mtu ameweza kuwa navyo. Kwa mfano labda nyumba, gari, elimu, ndoa, vitu fulani fulani ambavyo umeweza kuvipambania, fedha na ukaweza kuvipata. Hiyo tunasema ni chanzo cha pili cha furaha. Na hii inachukua asilimia ndogo sana ya furaha ambayo mwanadamu yuko nayo. Ni 10% tu ya furaha yako inachagizwa na vile ambavyo umefanikiwa kuvipata. Hicho ni chanzo cha pili cha furaha. Lakini chanzo cha tatu cha furaha tunasema ni mtazamo, perception, mitazamo ulionayo. Hii ndiyo chanzo cha tatu cha furaha. Na hapa ndiko ambako mambo huwa yanaharibikaga, na hapa ndiko watu wanaharibu furaha zao, na hapa ndiko watu wanakotengeneza furaha zao. Hivyo vyanzo viwili tulivyovisema unaweza usiwe na nguvu navyo sana, hasa kile cha kwanza cha asili. Lakini hichi cha tatu cha mitazamo ndipo ambako nguvu ya furaha imeweza kukaa pale. Una mtazamo gani juu ya maisha? Una mtazamo gani juu ya biashara yako? Una mtazamo gani juu ya watoto wako? Perception ndio inaweza kutengeneza 40% ya furaha yako. 40% inatokana na mitazamo ulionayo. Kwa hiyo ukitazamia vibaya, ukiwa na mitazamo mibaya, unaweza ukaharibu ile 40% na ikiisha inaenda kumongonyoa ile ya asili kule, na baadaye ndio unakuwa mtu ambaye huna furaha kabisa kwenye maisha yako. Kwa hivyo ni vyanzo vikuu vitatu vya furaha ambazo mtu anaweza kuwa nayo. Jambo la nne ambalo sasa nataka tumalize nalo hapa ni vitu gani vinaweza kuchajiza furaha yako. Jambo la kwanza ni kutambua na kujikubali. Kujitambua na kujikubali. Self awareness na ukajikubali jinsi ulivyo, ubora wako na madhaifu yako. Kubali udhaifu wako, kubali na ubora wako. Jua uwezo ulionao, jua vitu ambavyo huna uwezo navyo, jifahamu wewe ni nani kiujumla, ujikubali hivyo hivyo ulivyo. Watu wanaojikubali ni watu ambao wanaongoza sana kwa kuwa na furaha kwenye haya maisha. Lakini jambo la pili ni kuwa na moyo wa shukrani na mtu wa mtazamo chanya. Ni vitu viwili kwa wakati mmoja, kuwa na moyo wa shukrani na mtazamo chanya. Moyo wa shukrani maana yake tunazungumza juu ya kuridhika hata na kufurahia vile vichache ulivyo navyo au machache ambayo umeweza kuyafikia, mafanikio madogo ulionayo, kuweza kuridhika nayo na kuyaona kwamba kwako ni ya thamani, huku ukiwa unaendelea kupigania mengine makubwa zaidi. Lakini tunapozungumza juu ya kuwa mtu wa mtazamo chanya, manake kila unachokabiliana nacho kwenye maisha Kichukue katika mtazamo chanya. Umefeli, chukua katika mtazamo chanya. Umekutana na kukataliwa, chukua katika mtazamo chanya. Umekutana na madeni, beba katika mtazamo chanya. Umekutana na magonjwa, mtazamo chanya, kwamba sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo ya Mungu, ya kwamba nitapona, yuko Mungu awezaye kuniponya na magonjwa yangu yote. Hiyo ni mitazamo chanya, kwamba magonjwa ni sehemu ya maisha na mimi natakiwa nipambane, yamenikuta nitashinda. Madeni ni sehemu ya maisha, nitapambana nayo nitashinda. Hiyo ni mitazamo chanya. Unapokuwa ni mtu mtazamo chanya, pia unajitengenezea ama unaboresha, unaongeza kiwango cha furaha kwenye maisha yako. Jambo la tatu ni kuligundua kusudi la maisha na kulitumikia kusudi la maisha. Hakuna hatari kubwa kwenye maisha haya kama kuishi alafu hujui kwa nini unaishi. Na watu wengi sana wanaishi lakini hawajui kwa nini unaishi. Lakini kuligundua kusudi la maisha na kuweza kulitumikia kusudi la maisha ni chanzo kikuu sana cha furaha ya muda mrefu kwenye maisha ya mtu. Pengine somo lijalo tutapata nafasi ya kujifunza namna ya kugundua kusudi la maisha ili uweze kuingia kwenye hichi chanzo kizuri cha furaha. Yesu mwenyewe aliwahi kuambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba chakula changu ni kuyatimiza mapenzi ya yule aliyenituma. Ya kwamba furaha nilionayo mimi ni kuona ya kwamba naweza kufanya lile kusudi la mimi kuwapo ulimwenguni. Kwa kutambua kusudi lako la maisha na kulitumikia kunaweza kuwa ni sababu kubwa sana ya furaha kwenye maisha yako. Lakini jambo la nne ambalo linaweza kuwa sababu ya furaha ni kuyatambua na kuyafanya mambo unayoyapenda. Kuyatambua na kuyafanya mambo unayoyapenda. Pengine sijatumia Kiswahili kizuri, lakini hapa nazungumza juu ya kutambua hobbies zako na kufanya vile vitu ambavyo unavipenda, ambavyo vina mwelekeo mzuri katika jamii na katika maisha yako kiujumla. Unajua kuna vitu ambavyo ukivifanya vinakupa furaha hata kama havina kipato kwenye maisha yako. Ngoja nichukue tu mfano huu. Kwa mfano, kuna mtu yeye kuimba kwake anaimba kwa sababu apate hela, lakini kuna mtu kuimba kwake kunampa furaha. Ile kwamba anapata hela au hapati hela, lakini akiimba ana enjoy. Huyu mtu utamkuta hata amenunua kinanda, yuko nacho nyumbani, anapiga kinanda nyumbani mwenyewe anaimba, akishamaliza kuimba anafurahi. Hiyo ni hobby, inampa furaha. Kuna mwingine mazoezi, akifanya mazoezi ana enjoy sana. Afanye mazoezi kwa sababu daktari amemwambia, si kwa sababu anapunguza uzito, no, kwa sababu anafurahi anapofanya mazoezi. Lakini kuna mwingine inawezekana kufanya matendo ya ukarimu, pengine kusaidia wasiojiweza. Anapofanya yale matendo ya hivyo ya kusaidia wahitaji, ana enjoy ndani yake, anasikia furaha. Na unaweza mkashangaa, mbona huyu mtu fedha zake nyingi anazitumia sana kwenye haya maeneo? Kumbe ile ni hobi yake, inampa furaha, na akifanya hivyo anasikia amani sana ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kufahamu vile vinavyokupa furaha na kuvifanya inaweza ikawa sababu nyingine ya kuweza kuchochea na kuchajiza furaha ndani yako. Hobbies kwa lugha ambayo imezoeleka. Lakini jambo la tano ambalo linaweza kutusaidia ni kuwa na mahusiano mazuri ya kijamii. Hapa tunapozungumza juu ya mahusiano mazuri ya kijamii, tunazungumza juu ya ndoa, tunazungumza juu ya familia, tunazungumza juu ya marafiki na mambo mengine ya kijamii ambayo yanaweza kuhusiana nayo. Una hao watu ambao wamekuzunguka wenye mitazamo chanya, una familia yenye furaha, una ndoa yenye furaha, ili inaweza kuchajiza sana furaha yako. Na ndio maana yake tunatamani sana kama kuna namna ambavyo watu wanaweza kuwekeza. Wekeza hakikisha unapata ndoa nzuri na unawekeza nguvu kubwa kwenye ndoa yako kuwa ya amani. Wekeza kupata familia nzuri na familia yako uifanye iwe ya amani. Wekeza kupata marafiki wazuri na uishi vizuri na marafiki zako. Lakini pia ili uweze kufanikiwa kwenye ile eneo, unahitaji pia kuwa na kitu tunakiita maarifa ya jamii, social skills uwe nazo zile. Namna ya kuishi na watu, namna ya kuendesha maisha yako katikati ya jamii, namna ya kujihusisha na watu wengine, namna ya kuwa sehemu ya maisha ya watu wengine, namna ya kutatua migogoro, namna ya kuwasiliana na watu na vitu vingine vingi vinavyoambatana na swala hilo la maarifa ya kijamii. Kwa watu waliokuzunguka pia inaweza ikawa sababu ya furaha kwenye maisha yako. Lakini jambo la sita ni kujitunza kimwili. Kutunza afya yako. Unapokuwa na afya nzuri, umejitunza vizuri kimwili, basi hii pia inaweza kusababisha homoni za riziki na furaha zikazaliwa ndani yako na wewe kuwa na furaha. Hapa tunazungumza vitu kama vile kula vizuri, tunazungumza vitu kama vile kufanya mazoezi, tunazungumza vitu kama vile kupata muda wa kupumzika, tunazungumza vitu kama vile kulala vya kutosha, tunazungumza vitu kama vile pengine kufanya kazi kwa kiasi, usiuelemee sana mwili na mambo mengine mengi yanayohusiana na swala zima la afya yako. Lakini jambo la saba ambalo tunaweza tukalisema hapa ni maendeleo binafsi. Na maendeleo binafsi tunayagawanya mara mbili: maendeleo binafsi ya ndani.
Hapa tunazungumza juu ya psychological development, namna ambavyo unaweza kujiboresha katika mfumo wako wa saikolojia na maisha yako. Jiboreshe katika uwezo wa kushindana na hisia na kutawala hisia zako. Jiboreshe katika uwezo wa maarifa. Jiboreshe kuwa bora katika uwezo wako wa kutawala msongo wa mawazo na mambo mengine mengi ya kisaikolojia. Kuwa mtu mwenye motisha na kuwa mtu mwenye ustahimilivu. Huo ni maendeleo binafsi katika hali ya ndani. Lakini tuna maendeleo binafsi katika hali ya nje. Hapa tunazungumza juu ya masuala ya maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kiujenzi, pengine maendeleo ya kielimu na vitu vingine vingi vya nje ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuendelea kuwa na furaha. Ingawaje vinakupa asilimia ndogo sana, lakini unahitaji kuwa nazo. Ili hata hizo asilimia ndogo usije ukazipoteza pale ambako unakuwa unahitaji kuwa na furaha yako. Lakini jambo la nane hapa ni kumkabidhi Mungu njia zako. Hakikisha Mungu ni sehemu ya maisha yako. Ayubu 22:21 akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini Yesu mwenyewe akasema, amani niwapayo mimi si kama mipatayo kwa ulimwengu. Lakini Yesu mwenyewe aliwahi kusema tena, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kwenye ule mwaliko mkuu. Alafu pale mwishoni akasema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kama mkijitia nira yangu na kubeba na kujifunga nira yangu, kuna namna ambavyo mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaweza kuzalisha raha kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo unapojifunza na unapopata nafasi ya kuwa karibu na Mungu, kujifunza maandiko, kuomba na kutafuta uso wa Mungu, kujishughulisha na masuala mengi ya kiimani, unaweza kukakusaidia pia kutengeneza na kuimarisha furaha ndani yako. Mimi nimalize kwa kukuambia ya kwamba hakuna mashine ya kuzalisha furaha ndani ya mtu, lakini pia hakuna mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kukupa furaha. Ni wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea furaha. Mali tunazozitafuta, marafiki na vitu vingine vingi tunavyopambania, kimsingi havina uwezo wa kukupatia wewe furaha. 10% tu ni ndogo, lakini una 50% za furaha ya asili. Usiharibu hiyo furaha yako ya asili. Lakini pia una 40% za kujipambania kwa njia ya namna ambavyo unaiweka mitazamo yako. Jitahidi kuiweka mitazamo yako kwa namna ambavyo itakuwa kila siku inakutengenezea furaha kwenye maisha yako, kwa sababu furaha ni kitu cha msingi sana unachokihitaji. Majaribu hayataisha, vikwazo havitaisha, matatizo hayataisha, lakini ni wewe tu unaweza kujitune na kuona namna ambavyo unaweza kujitengenezea furaha. Na Waswahili wakasema, raha jipe mwenyewe. Mimi nakutakia kila laheri.